Bwana anaitwa Mashati OG na hii hapa ni Vema TV na imani mwaka umeumaliza vyema kabisa. Na mimi bila shaka bila wasiwasi nimewaletea kazi nzuri kabisa. Bwana, leo nimekuletea playlist ya wasanii wa nyimbo za asili waliofanya vizuri mwaka 2022, ili twende sambamba kabisa, ili twende poa. Namba 10 ameishika Paulo Makonda, ni msanii ambaye ni mpya, kaifanya vizuri kazi yake kabisa. Aliachia nyimbo zake Shiringi pamoja na Dunia na nyinginezo ambazo bado hujaziona, akafanya vizuri. Lakini kama bado hujamfuatilia, we mfuatilie tu, una uwezo wa kumpata na ukamsikiliza kisha ukanikomentia. Namba 9 imekamatwa na Juma Mali kwa msanii wa nyimbo za zamani. Hebu msikilize kwanza alivyokuwa anaimba zamani.
Madereva na wasafiri tubize makinyo kuchombo chabo.
Na imani umemsikiliza alivyokuwa anaimba zamani, sikia na nyimbo zake anavyoimba sasa hivi.
Natuma salamu kwa wazazi wangu na wakumbuka, natuma salamu kwa wazazi wangu na wakumbuka. Nilitoka nyumbani miaka mingi sana iliyopita, nilitoka nyumbani miaka mingi sana iliyopita.
Ni msanii ambaye amebadilika kwenye uimbaji, karudi kwenye game la kisasa sasa. Na nimempa namba yake 9, huyu hapo katulia nayo, hana kelele na mtu. Namba 8 imeshikwa na Mama Ushauri. Mama Ushauri ni mwanamke ambaye anafanya vizuri kwenye game la nyimbo za asili. Ni wachache sana waliobaki kwenye game la asili na akiwemo na yeye. Namba 8 nimempa huyu hapo, ametulia nayo, hana kelele kabisa na mtu yoyote. Lakini bila kusahau namba 7 imeshikwa na Rogeti, Rogeti Mnyamwezi, Rogeti rafiki yangu kabisa. Nimempa namba 7, huyu hapo katulia nayo, hana kelele kabisa na mtu yoyote. Namba 6 nimempa Mjukuu Mwana Malundi. Mjukuu Mwana Malundi wengi wanamjua kwamba anatoa nyimbo za matusi za kutukana tukana watu, kutukana tukana wasanii wenzie, lakini nimempa namba 6 kwa sababu kwenye mwaka huo kaachia nyimbo zake safi kabisa. Kuna nyimbo inaitwa Riziki na kuna nyimbo inaitwa Mila. Hizo nyimbo kaimba vizuri kabisa, mna matusi, kafanya vizuri kabisa, na ndio maana nimempa namba yake 6 kabisa. Hii hapa katulia nayo, hana kelele kabisa na raia yoyote au na mtu yoyote. Nimempa namba 6, safi kabisa. Mjukuu, endelea kupiga kazi na Mungu atakusaidia zaidi, uzidi kusogea kabisa. Yapo namba 5 nimempa msanii anafahamika kwa jina la Magodi Zedoni Mwanalemi, mtoto wa jua. Huyu ni msanii ambaye alipotea lakini amerudi kwenye game. Alipotea, na nimempa namba 5 kwa upendeleo kwa sababu alitulia sana bila kuachia nyimbo zake, lakini mwisho wa mwaka ameachia hizo nyimbo. Namba 4 nimempatia Gude Gude, Gude Gude, nimempatia namba 4 kabisa, ametulia nayo yapo, hana kelele na mtu, hana kelele na watu wengine, katulia. Lakini bila kusahau kuna msanii mmoja anaitwa Maisha, anaitwa Ukoo, anaitwa Tamaduni, anaitwa Ukoo, Tamaduni, Maisha, anafahamika kwa jina la Bahati Bugalama. Huyu ni msanii ambaye yuko bora kabisa. Yaani huyu msanii bana ni msanii ambaye anaachia nyimbo zake kwa mapozi na anaweza akaachia nyimbo zake 2 tu ndani ya mwaka. Akizidi sana anaachia nyimbo 3. Nimempa namba yake 3. Inamtosha kabisa, katulia nayo hapo bila wasiwasi. Lakini namba 2 ameshika Budagala Mwana Malonja. Ni msanii wa zamani, ni msanii ambaye yuko poa kabisa. Yaani huyu msanii bana ukimzungumzia unamzungumzia kama Diamond Platnumz wa asili, ndio huyu hapo sasa. Anajiita Budagala Mwana Malonja. Kafanya kazi nyingi sana. Kuna ngoma moja inaitwa Amani, kuna ngoma nyingine nyingi sana za zamani hizo kazifanya huyu jamaa. Kapiga kazi nyingi sana. Ni msanii ambaye nimempa namba 2, amefanya vizuri kwenye albamu yake, safi kabisa. Amefanya vizuri kabisa kwenye albamu yake, vizuri kabisa, nimempatia namba 2 na katulia nayo, hana kelele na mtu. Namba 1 nimempa Kisima kwa sababu ya nyimbo yake inayoitwa Nzuki. Ni nyimbo iliyofanya vizuri kabisa na ni nyimbo ya asili iliyotolewa remix na wasanii mbalimbali akiwemo Amos Malingita pamoja na wengineo. Wamefanya vizuri kabisa, amepiga kazi, amefanya vizuri, nyimbo zake zimetembea na ni msanii ambaye yuko poa. Yes, yep. Okay. Niite Mashati OG na hapa ni Vema TV, tunaweza sote. Bwana, hakikisha tuna subscribe na kucomment kwenye Vema TV ili tuwe pamoja kabisa. Bwana, kama kuna namba moja nimeikosea hapo kwamba ilikuwa natakiwa ikae sehemu fulani, hakikisha tuna ni comment hapo ili tuwe pamoja zaidi. Asante sana na chao, tukutane siku nyingine.